Say fun fun. Dakika bado moja tuweze kuingia katika awamu yetu ya pili, na tutakuwa tunachambua sana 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 kuhusiana na masuala ya human rights, na kama nilivyokuarifu ama kabla jana tulikuwa tumekuzungumzia kuhusiana na masuala ya human rights, na tumebahatika leo tuko naye Christine Khabuya ambaye ni activist, mwanaharakati kutoka Amkeni Community Organization. Tutakuwa tunasemezana hapa naye moja kwa moja tuweze kusemezana kuhusiana na masuala haya ya human rights ambayo yamekuwa yakitubeba tena sana humu nchini, mashinani huku kando, na pia vile vile katika mataifa mengine pia tunaona masuala haya ya human rights yameweza kuangaziwa sana, lakini tuangalie hapa kwetu sana sana maeneo ya Kilifi South na Mtwapa in general, itakuwa inapendeza tena sana. Kwa hivyo nichukue fursa hii niweze kumkaribisha mgeni wetu rasmi ambaye ameweza kujaajaa studioni. Niseme tu kwamba karibu tena sana ndugu yangu Christine Khabuya. Kwa mengi zaidi utakuwa unajitambulisha, kisha nikwambie tu kwamba you feel free na tunakukaribisha tena sana ndani ya DS Radio.
Asante sana. Kwa majina naitwa Christine Khabuya ama kiumaarufu sana utanifahamu kama Tinakhan. Mi ni mwanaharakati wa masuala ya haki za kibinadamu na masuala ya amani na usalama, pia vile vile preventing violence and extremism ndani ya kata yetu ya Coast Region, na pia japokuwa wanakuambia kwamba human rights it's universal, so mi nimefocus sana, unapata kazi zangu nyingi sana zipo ndani ya Coast Region ya Kenya na tunaweza kufanya kazi.
Okay, thank you so much. That very nice introduction ambayo umeweza kutupatia kuhusiana na vile venye unafanya kazi, unapatikana na vile venye ambavyo umejihusisha na kuhusiana na masuala haya ya human rights. Kuna masuala mengi tena sana, lakini ukaamua tu ni masuala ya human rights.
Kabisa.
Sijui kwa nini hapo, kwa sababu kuna mambo mengi tena sana ambayo yanafanyika hapa nchini kwetu, hasa mashinani na wapi, lakini you just decided ya kwamba ni human rights peke yake.
Yeah, human rights, naamini kwamba ama haki za kibinadamu ndio moyo wa kila kitu. Kama haki zetu itakuwa hatuna, hatuwezi kuzipata kama binadamu, ina maana sisi wenyewe tutakuwa violent hadi kwa environment, tutakuwa violent kwa wanyama, tutakuwa violent kwa vitu tu ambavyo pia havina uhai. So it's so important that we have and can access our rights as humans and as citizens of Kenya. Yes.
Labda tu katika haya masuala ya human rights na masuala yale ambayo unajihusisha nayo kuhusiana na masuala ya hujuma za kibinadamu pale, labda nani alikuweza kupatia hii inspiration kuweza kukuongoza kwambia kwamba now let us deal on human rights? Sijui nani alikuweza kukuinspire kitu kama hiyo, because out of nowhere hawezi kuchipuka tayari wasema, "Okay, let me just go this direct ya kwamba I'm now dealing with human rights." Lazima kuna mtu lazima akuongoze mahali kuweze kukuona kitu kama hiyo.
Hey, sawa. First ni from the experience that I've had as a person growing up, na nyingine ni mentors. Wajua hauwezi ukakuwa productive or ukakuwa mtu ambaye unafanya mambo kwa weledi kama hauna mentors. So I have several mentors, but I would like to mention a few of them, ambaye one is Mama Shamsa. Is a mother to me. Amenilea, nimeweza kuishi naye na ameniinspire sana, of which she's doing tremendous and doing a lot globally right now. And another shout out nitampatia Salma Hemed. That one. Yes, Salma Hemed, yes, tulikuja tukapatanaga during nikiwa high school, during debates wakiwa wakifanya under Haki Africa, that's the organization. Kidogo kidogo hapo they saw the potential pia. Apart from Mama Shamsa mwenye kuwa nina grow na yeye nikianza kulearn whatever that she's doing, and yes, wali unleash that beast mwenye alikuwa anakaa inside me na the potential after kunimentor, kunichukua hapa na pale. I imagine sasa unakuwa mentored alafu unakuwa staff katika the same organization imeanza kukuchukua from the ground, eh? So yeah.
Imekuwa great tena sana. Kama mtu aliweza kuchukua kutoka pale grassroots mpaka pale umefikia, it's a very good step mazee, na pia nakupongeza tena katika hiyo hali ambavyo umeweza kuvumilia na kuwa mkakamavu katika masuala haya ya human rights. Ni masuala muhimu tena sana. Labda kuna hii organization ambayo inajiita Amkeni ambayo uko pale, labda utuambie tu kwa kiundani zaidi kuhusiana na hii organization ni gani na ina deal na nini na kitu kama hiyo.
Ndiyo. Amkeni Community Organization.
Naam.
It's a CBO based in Mombasa.
Kwa faida ya msikilizaji labda hajui CBO inamaanisha nini.
Community based organization.
Okay.
Yani ni organization ama ni kuungana kwa jamii kuweza kuja pamoja ili kuweza kuchampion kitu fulani ama kuweza kuadvocate, kuagitate for something yenye inafaa ilete mafanikio ama development katika jamii yetu ama katika kikundi fulani. So sisi kama Amkeni tuko based at Ziwa la Ng'ombe pale Mombasa, and we are Ziwa la Ng'ombe, it's a ward on its own.
Bamburi. Hiyo ni Bamburi.
Iko hapa Bombolulu.
Okay.
It's famous Bombolulu. We operate in Coast actively, though tunaweza kureach mpaka Kenya nzima, but right now tumefocus na Coast with more interventions in Mombasa and Kilifi na Kwale. Right now our projects zinafika hapo. Tuna deal sana na masuala ya utetezi wa haki za kibinadamu. Tunafanya empowerment based on youth, youth specific and women specific. Watu wako na interventions tofauti tofauti ambayo ina include, inaweza kuelezea responsibilities na roles za kijana kuweza kuhakikisha kwamba kuna amani na usalama katika eneo, na wanawake pia, jinsi gani wanaweza kutumia nguvu walizonazo kama wanawake kuweza kuhakikisha kwamba kuna usalama, kuna amani na haki zao na haki za wengine pia zinakuwa protected na respected. Yes, so tunafanya masuala hayo na hata economic empowerment.
Economic empowerment.
Na ni bure.
Ni bure. Hakuna ada yoyote yenye mnalipisha pale.
Hapana, ni bure.
Mko vizuri sana. So umezungumzia kuhusiana na youth and the women pale, na ni kama ambaye mmebase sana masuala ya youth pale na women.
Ndiyo.
Mmesahau wazee ama wazee hawana rights?
Wazee au tuko na specific category yao ambao we tag them as senior youths. Kwa sababu gani? Wameshatoka katika ujana, so wao wanafaa kutuelekeza kama vijana. Na pia katika masuala yote ambayo tunafanya interventions, let's say for example the women's right and girls' right, haiwezi ikakuwa more successful kama hatutahusisha wanaume, kwa sababu wanaume ni baba zetu, wanaume ni ndugu zetu, wanaume ni waume zetu, ni rafiki zetu. So huwa sisi kama organization tuko na some unique ways of implementing our initiatives. Katika hiyo tunafanya hata hii michezo ambayo ni ya kitambo, watu sasa hivi wameisahau. Tunacheza ludo, tunacheza draft, tunacheza carrom, tunacheza bladder to refresh the minds and to bring the message ikiwa iko way more creative. So wanaume tunawahusisha katika initiatives zetu, viongozi wa kidini, viongozi wa kijamii, nini. So unapata wazee pia bado wapo.
Okay.
Ndio.
Kumbe hakuna mwenye ameachwa nyuma katika organization hii.
Yes, leave no one behind.
That's very great, mazee. Given an situation whereby tuone kama ni haki fulani pale imeweza, mumeona kwamba imekuwa imehujumiwa ama imeweza kufanyika vibaya. Talking of kule unatoka, there's a day pale maeneo ya Bombolulu tulitokelezea kwamba kuna mwanamke aliweza kuweza kuchomewa nyumba na watoto wake pale kuweza kuchomewa, alafu jamaa akatoweka. Sijui hatua kama ile ama tukio kama lile likiweza tokea, first step sisi wananchi ni tufanye nini kabla tuende kuripoti? Nyinyi kama watu wa human rights najua mlifika pale na wengine na wengine, lakini step ile ambayo inastahili tuchukue mwanzo kabla tuende masuala mengine pale, kwa sababu tuko na human rights organizations ziko kila mahali, huwa mnatapakaa sana kwa community.
Ndio. Ndio.
Kando na wanapolisi, nyinyi huwa ndio watu wa kwanza kabisa mnakaa na wakazi kabisa.
Wambea. Sana sana what we advise, Kwanza katika nyumba, jinsi ya msingi wa kujenga, tuwe tunaacha njia ya kupitisha magari ambapo ikiwemo ni ambulance na fire na mengine yoyote ambayo yanaweza kuweza kutokea emergency, gari ikaweza kuaccess kwa haraka.
Ndio.
That's kitu cha kwanza ambacho huwa tuna empower our community too. Alafu cha pili ni kwamba huo mkasa, before ifikie kwamba huyu mtu amefikia kuchoma, you know, it's something yenye huwa inakuja polepole polepole mpaka mtu afike kupigana, mpaka mtu afike kuja kuchoma ama kuja kuua. Huwa kuna vitu kama majirani tumeweza kunotice. So let's, kama jamii, wakati tuna empower, na hata sasa nasema, learn to prevent. Tusikuwe waumbea, mazee kuna umbea unaoumiza na umbea usioumiza.
Ndio.
Umbea unaoumiza ni ile wakati fulani ameingia na demu saa 8, saa 9, saa 10 usiku, utamuona mpaka utangoja atoke. Lakini wakati ni kitu muhimu ambacho ni cha kuweza kusaidia jamii ama kuweza kumsaidia yule mtu, sikumwona akimpiga, sikuwa. So ni jamii. So let us learn to prevent. Unaambiwa if katika sheria zetu, if you fail to prevent, you are an accomplice to whatever that happened. Na wewe unaweza shtakiwa na ukachukuliwa pia hatua. So tuseme hicho kitendo sasa nacho kimefanyika, kama vile alivyokuwa ameshachoma. Right now the phones ni rahisi sana. While you notify police, you notify the, of course ukisha notify police, police anaweza notify the fire. Maanake hiyo time huwa kunakuwa na sintofahamu. Again, sisi kama jamii tuende ku in rescue, kuweza kutaka kuwa rescue ama kuwa save hiyo familia ama hao watu ambao wamepata the violation of the act yenye imeweza kufanyika wakati huo, ili hata jamii, I mean the police, the other sectors, kina human rights, maanake saa nyingine unaweza kuwa, yes, wewe uko hapo, lakini umeenda kuangalia mkasa mwingine. By the time tumefika, upate jamii imeweza kufanya action, and then mambo mengine tuweze kuendelea kwa pamoja.
Okay.
Though hiyo ni vitu zingine tunaweza kuibase on mental issues. Manake yule baba kuna kitu kilimtrigger na maybe hakuweza kuzungumza, hakuweza kupata mtu akamwamini kumzungumzia kwa nini, kuna kitu gani kinafanyika kwake na mke wake au na familia yake, ambapo inapelekea mtu ana react negatively, not acting. Manake acting sometimes unaweza kureason, and then reacting ndo ile una react anyhowly and then you come and regret mwisho mwisho, of which huyo mzee pia, kibahati mbaya, huko kwenye alikuja akakimbilia, alienda pia naye akajiua.
Ndio hiyo.
So ukaona we lost souls, we lost great people. Hapo kama ni wale watoto, maybe wengine wangekuwa ni viongozi ambao wangetusaidia.
Kweli.
So sisi kama jamii tunafaa tukuwe active while ukiona kitu, taka kusaidia, itanisha usaidizi, lakini usifanye umbea. Ndio.
Thank you so much. Napenda sana vile unavyofunguka na we ni mweledi tena sana masuala haya ya human rights. Na tukizingatia Kenya yetu saa hii tunakumbana na masuala mengi tena sana ya kuhusiana na human rights. We have seen several cases, especially ladies, they have been tortured, na kuna masuala pia wanaume, sijui kama wanaume ndo tunabana sana ama hatuna ile kwamba tunaweza ku rise up na kusema kwamba kuna kitu fulani kimetufanyikia, because so many cases ambazo zimekuwa zikiangaziwa ni kuhusiana na wanawake. Sijui kama unapaona pale. Wanaume sana sana hatuangaziwi. Sijui hapo kama shirika, sijui huwa mna base sana sana na ladies ama ni ile kwamba mnasema ladies first.
Hey, jamani. Oh. So the first, umeelekeza kwa masuala ya femicide?
No, si masuala ya femicide, lakini mostly hata wewe ukiangalia hivi, chezea mwanamke uone. Yeah, mimi huwa naambia tu jamani, unajua in good way ni kwamba DS Radio tuko more of men sana sana. Tuko wengi sana wanaume.
Yes.
Na timu ya wanawake wako hapa lakini wanawakilisha mbaya.
I'm telling you.
So, Super women, we have them here.
super women.
So, kitu yenye nataka kusema tu ni kwamba kama shirika, Are you based so sana sana huwa masuala ya wanawake ndo mko mmekita sana ama mko general?
Hilo swali nalo jamani. Ni swali gumu, lakini first tukianza kuleta hivyo, mimi kama mwanamke kwanza nitakwambia kwamba wanawake mostly huwa wameweza kuwekwa katika hali ya kwamba hawana nguvu. Yaani mwanamke huwa tu hana nguvu. Ukiangalia maybe katika dini zetu, mwanamke anafaa akuwe yuko chini kwa muda mwingi. Na pia ukiangalia practices ambazo zimeweza kukua, the African practices and the culture, bado pia inamweka mwanamke chini, of which kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakihappen mabaya, magumu kwa wanawake. So by the time we empower the girls, we empower them to be strong, to unleash their full potential, kuweza kutambua nguvu na uwezo ambao wa mtoto wa kike yuko nazo. Lakini
Lakini. Thank you.
Hili swala la femicide, while acha nirudi tena kwa wanawake.
Asante. Nimejua utarudi hapo. Napenda sana.
Swala la the femicide, the killing, the tortures and the violations zenye zimefanyika kwa wanawake zimekuwa zikifanyika sana tu. It's only that right now we have an empowered community yenye right now they can stand up and say 1 2 3 imefanyika. Na hata sasa hivi tunavyoendelea na empowerment kuweza kuelezea, pia kuna wakati mwingine mahali kwengine, communities zingine in our Kilifi, in our Mombasa, or tuseme in our coast, bado kuna communities zingine ambazo ziko zina shy away, wakihofia mambo ya stigma, wakihofia what will happen next, jamii itaniambia nini, mimi nimefanywa hivi nitafanya nini? So unapata kuna vitu bado vinaendelea kufichwa fichwa, lakini kama organization tunasema usifiche uchi. Ukiwa una jipu, jipu litafura tu na utasema naumwa na hapa.
Lazima uweze kulitoboa.
Mpaka litoboke lazima. So tukiendelea na hapo, nani, wanaume, kuna changamoto of which I want to believe that right now men pia kuna a very alarming number of men wenye wanakuwa violated sexually, physically, emotionally and mentally at the place of work, at home and just around. Especially sana nitasema mambo ya sexual harassment, of which mwanamume wewe utoke hapo, wewe mwenyewe mnavyojiwekea, you always stigmatize yourselves that ai, mimi mwanamume niende nikaseme nimebakwa, waanza lakini kubakwa, si mimi mwenyewe nimefurahi. And then ukijievaluate unaikuta fresh. But there is something that you're not doing justice to yourself because your mentality imekuwa tempered with, and whatever that you will be acting baadaye, baada ya hiyo, as a result maybe utakuwa way more violent, utakuwa a sexual violator, offenser.
Kabisa.
So unakuwa kuna vitu zenye hujajifanyia haki. Wewe umetoka hapa sasa hivi nimekuharass ukiwa kazini, and then will you go to report to the police? Unaanza kusema, hata yule polisi mwenyewe akupokea mwenyewe ni mwanamume mwenzako. Wewe umebakwa nini, sijui nini nini. And then inakuwa ni kitu yenyewe sisi wenyewe.
Unaona?
So wanaume, this is a call out. Wenye wananisikiza sahii, wenye watanisikiza kesho, na wenye wanisikiza hapa, stand up for your voices, because right now, as we see the female side, it's becoming way more stronger. Na nyinyi sasa mnaanza kulegea, mnaanza kukua loose even in kwa thinking. Violation inafanyika, watu wanapigwa huku nje.
Yeah, hapo kwa kupigwa nako umeongea kweli.
Watu wanapigwa and you're like, come report, ati mimi nitakuja nitakuripotia wewe msichana. Aya, nimeweka hapo hivyo katika ofisi kuna mwanamume, mimi niende nikamwambia mwanamume mwenzangu nimepigwa? What's all that? Oya, toeni hii ego, toeni pride, toeni akili mbaya.
Inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu tena sana. It's upon every man mazee aweze kufanya jambo kama hilo. Tukiendelea aweze kupiga ripoti pale endapo jambo kama hilo limeweza kumtokea pale. Kwa hivyo wanaume tafadhali tusilale. Tuko naye hapa Bi Christine Khabuya, Mrs. Tina mwenyewe ambaye anatufafanulia masuala ya human rights pale. Tumezungumza mengi mengi tena sana na tunaendelea kuyachambua tena sana. Tukibaki pale kwenye Amkeni organization pale.
Yes.
Labda vision, nyinyi kama organization, vision yenu na mission yenu yenye iko pale ndani ni gani?
Our vision is to have a just, peaceful society that takes responsibility to promote human rights and the rule of law. Our mission is to have responsible community that knows its rights and responsibility to work upon it so that we can have sustainable development.
Wow.
And the tagline is Peace for Sustainable Development.
Wonderful. Wow. Yani ni organization yenye imejibeba with all those missions and visions. Labda tu ningeweza kujua tu source yenu ama ambaye anawasimamia pale, kwa sababu unajua as an organization lazima kuna harakati, kuna mahali mnatakaniwa muende usafiri, kuna mahali upkeep nini. Nyinyi pia mko pale mmeajiriwa, lazima kuna kakitu muwe mnapa. Who is funding you?
Since I said it's a community-based organization, most of our staffs are working on a voluntary basis.
Voluntary.
Total voluntary. I am volunteering. Everyone at our organization is volunteering, and we believe in that. First, a volunteering spirit. Alafu kitu cha pili ni from the community itself. Community wakiamua leo we want to do 1, 2, 3, we need an intervention, we need an engagement. We come, wanatupatia mahali kwenye tunaenda tunakaa. Mwingine anakuja analeta kama ni maji, tunakaa hapo tunajadiliana, tunaweza kufind the successes and the good activities and initiatives that we've been having. However, we have partners wenye wameweza kucome on board, the national government through the security teams, of which ina include the NPS, the NGAO. NGAO ni National Government Officers, Administration or Administrative Officers. Alafu tuko na non-governmental organizations, our partners, the likes of Haki Africa, wamekuwa wakitupatia projects tukiweza kuimplement at the ground as a sub-grantee and or supporting our activities and initiatives. We have Amnesties wenye wamekuwa wakitupatia capacity building trainings of how we have to be implementing our activities and other best practices, ambapo wajua hauwezi fanya kazi kama Highland. We need each other to grow.
Kabisa.
And we have ACT and other organizations, Zaid, Microseed Support Grants, individuals pia wameweza kukuja kutupatia. So we call and we accept and write to partners the proposals, share out our idea and concepts ya kwamba kitu fulani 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 tumeona kinafanyika Mtwapa, maybe tuseme masuala ya security yamefanyika. So this area in Mtwapa is experiencing insecurity incidences, na kulingana na sisi kama organization, we've done our research and tumeweza kujua ni 1, 2, 3 ndio inasababisha. So we need an intervention, we need a baraza, a security baraza na machifu na ma ACCs. So we get that support, activity based.
Radio pale DS Asubuhi ndio kipindi chetu. Niite Rajab Waziri, mwendeshaji wa kipindi hiki. Basi saa 2 imefika na dakika 35 majira yetu ya Afrika Mashariki, ikiwa basi leo ni tarehe 10 na ngapi, 18 mwezi ikiwa ni wa tatu mwaka ni 2024. Tukirudi kwako Bi Christine, ama ukipenda Tina kama ulivyosema, yes. Ulikuwa umesema kwamba kuhusiana na wanahabari ama media imeweza kusaidia katika masuala haya ya human rights. Labda unaweza kutufafanulia tu zaidi, alafu tuendelee na masuala haya ya human rights. Karibu.
Media imeweza, ama vyombo vya habari imeweza Kuplay a very big role. Manake if I do something or something is done somewhere without that publication, nani atajua kama kuna kitu fulani kimefanyika mahali? Of which mara nyingi sana media imeweza kuja katika initiative zetu ikaweza kuangazia wakati pale tunataka ama kitu fulani kiweze kufanyika, kiweze kubadilishwa ama kukuwe na action, either from the government, from the community, from our stakeholders. Unapata the media plays that role ya kuweza kuhakikisha kwamba the message reaches a mass, a big number of people and maybe to the targeted office or person, ili aweze kuact na aweze kuhakikisha kwamba vitu vimefanyika kwa usawa.
So media hapo wameweza kuwasaidia tena sana.
Ndio.
Big up tena sana kwa media stations zote ambazo wanafanya kazi kuweza kuangazia masuala haya ya human rights ambayo ni muhimu tena sana. It's upon every journalist mazee kuweza kufanya kazi kulingana na sheria, na kama kawaida tunavyojua kwamba sheria zetu ziko chini ya umiliki wa MCK, Media Council of Kenya. It's upon every journalist aweze kujua kwamba chochote anafanya ni kuhusiana na sheria na kinaenda sawa sambamba kabisa. Tukisonga ni kuhusiana na haya matukio ama hizi events ambazo mnafanya pale kwa community ambazo zinaweza kuwapatia elimu wakazi pale nje ili waweze kuepukana na hatua hizi za human rights. Ni activity kama gani pale huwa mnajihusisha nazo pale kwa community?
Kwa community tuko na Maskani Talks. Maskani Talks ni pale tunatoka sisi kutoka ofisini ama tunaleta viongozi kutoka ofisi zao zile, tunakuja maskani. Maskani kwenyewe pale.
Maskani pale kijiweni pale.
Hapo bezi kijiweni, utasema hii hapo. Tunakuja, kama wewe kuna mtu yuachonga, wewe aendelee kuchonga. Lakini
hata mnaweza chonga na yeye.
Though we don't promote watu waweze kutumia mihadarati, lakini unapata hapo ndo utampata kijana, na hapo ndo kijana anaweza kukaa akakusikiza. So tunapeleka ujumbe huko ili tuweze kuwafikia vijana, maanake ukisema tuwangoje katika mikutano, conferences, nini, sio vijana wote watafikiwa. Sasa sisi kama organization Amkeni huwa tuko na Maskani Visits and Maskani Talks. Hizo zimekuwa dubbed Maskani Talks for Peace or Maskani Talk for GBV, yategemea ni topic gani tumeendea pale. Na tuko na mentorship sessions ambazo tunafanyia vijana, kina mama na pia wale ambao wako kwa vikundi, of which ninavyosema vijana, kina mama, ina include hata wale ndugu zetu wanaishi na ulemavu. Ama tuseme wanasema kwamba wako na ulemavu. Huwa tunaweza kuwa include, tunakuaga na sessions zao. Tuko na counseling sessions ambazo huwa tunazifanya sana sana pale ofisini, ambazo ni mental awareness, ambazo hizo huwa tunazifanyia kitofauti kupitia michezo, katika kuzungumza. Manake unapata sasa hivi vile umekuwa, ile michezo, kucheza gololi, huchezi, Ona ni ya kitoto, lakini hiyo ilikuwa inakusaidia akili yako kwa kiasi fulani.
Sichezi.
Inakuwa sasa huchezi drafu ama huchezi keram mpaka Ramadhani ndio utafute keram iko wapi tuanze kucheza. Of which katika zile setups kama hizo, ukija pale ofisini kwetu, utapata kuna vitu vingi ambavyo ni vya michezo michezo ambazo tunasaidiana. Wakati pale tunacheza ile game, tunaongea kitu fulani tunafaa kifanyike hivi, kitu fulani hakifanyiki hivi, we challenge ourselves. Tumekuwa tukifanya debates ambazo msimu uliopita wa kura tuliweza kufanya debates za ma MCAs, na pia tukiweza kuungana na partners wengine zikafanyika za senator, za governor na pia za MPs, especially in Nyali ilifanyika ya MPs. Unakuta inaleta jamii Pamoja, alafu wanasikiza.
pamoja.
Manake unaonaga wakati wa rally, wakati wa zile engagements kubwa kubwa, mwananchi huwa hana nguvu ya kuweza kusema ama kuuliza. Saa nyingine wakikaa hapa maskani, wakikaa kwenye zile zinaitwaje, bunge, unapata zingine they are not structured, so kuna meaningful or important messages zenye zinapita tu kwa hewa. Mtu anasema, and then mwingine anamwambia, "Ah, wewe sijui nini," imeenda.
Raila.
Wanaongea pale.
So we go and reach. Tuko na forums ambazo tunazifanya zenye ziko dubbed na different topics, na pia we celebrate the international days zenye zimeweza kukua declared ili kuweza kuonyesha kwamba kuna nguvu. Yes.
Thank you so much mazee. Hizo project zenye mnafanya pale kuinua jamii ni zenye kuleta na tija tena kubwa sana katika masuala ya kuweza kujiendeleza. Kumbuka mwanadamu huwa anakumbana na mambo mengi tena sana, kuweza kumvunjisha moyo ama kumkatisha tamaa ili kufanya jambo fulani. Mwanzo kabisa, ikiwa masuala hayo ya mental health nimezungumzia, masuala ambayo yana affect tena sana jamii kubwa tena sana, watu wengi tena sana wanakuwa affected na hiyo masuala ya mental health. Hapo hapo kwa project zenye huwa mnafanya, labda kuna ile project kama organization yenu ya Amkeni yenye mlifanya na ikawa very much successful mpaka nyinyi wenyewe mkapenda.
Oh, yes. Yes, sana tu. Tuanzie katika projects ambazo tuliweza kuzifanya wakati wa electioneering period. During, unajua, Mombasa, tukizungumzia sasa Mombasa, ilikuwa iko katika the top counties zenye they are likely to experience electoral violence with 71.72 percentage to experience it from the NCIC report ya Roadmap to Election. Sasa ukiona hiyo sasa, you're like, iko kwa red spot. What will we do? What can we do? And from the history kufuatilia, enyewe it is a red spot. So we tried hard engagements, initiatives, na hata kufanya hizo debates ni ile pia kumleta yule the aspirant or the candidate kwa wananchi to reason soberly. Si ile mambo ya "Mimi nitafanya, nitaleta mchele." We, hiyo si kazi yako, bro. Tuambie kazi yako vile iko katika katiba, vipi utaweza kuifanya, vipi itaweza kuleta maendeleo katika jamii, na sio kutupigia zile stori za kupiga makelele na makofi. Of which during the engagements hizo zilionyesha watu wakaweza kufahamu, kutambua ile haki yao ambayo iko katika Article 38 of the Constitution of Kenya, the political right of bit, ambayo inatupatia entitlement ya kuweza kuform political parties, to join, to exit, to vote for someone mwenye unamtaka kulingana venye unataka. Okay. So unapata that one ilitusaidia, manake we didn't experience electoral violence. Yeah. Vijana, kando na kwamba kuna wakati wamekuwa wakitumika kama pressure groups during campaigning or rallies, but hakukukuwa na ile vurugu kama ilivyokuwa inatarajiwa. Zaidi ulipata viongozi wenyewe kwa wenyewe wanalumbana, lakini jamii haikuweza kuingililia. Kuna wakati pia vijana, mtu kabisa anaitwa na mwanasiasa fulani, njoo.